Kwanza kabisa nianze kwa kutoa pongezi kubwa kwa mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans kwa umati ambao umekuja leo Benjamin Mkapa. Sina kumbukumbu vizuri, lakini nafikiri kabisa na nina uhakika kwa 100% pengine huu ndio mchezo ambao umekusanya mashabiki wengi zaidi kwenye historia ya uwanja huu. Waliitikia kwa wingi. Ni mashuhuda hapa, watu wameanza kuingia majira ya saa 6, kuna changamoto kidogo ya kuingia, kila waliingia kwa wingi. Palikuwa pana watu wengi pia nje wakati mechi imeanza. Maana kila Mtanzania, kila mshabiki, kila mwanachama wa Yanga alikuwa na shauku ya kutaka kuwa kwenye historia ya kuona mchezo wa fainali. Tumeushuhudia mchezo huu, tunasema alhamdulillah, lakini matokeo hayakuwa mazuri upande wetu. Tunaondoka hapa tukiwa na historia kubwa kwamba tumecheza hatua ya fainali. Hakuna timu nyingine Tanzania imecheza hatua hii kwa kombe la shirikisho la CAF toka mabadiliko yafanyika mwaka 2004. Maana yake tunaondoka tukiwa washindi hapa, tukiwa tuna nguvu kubwa ya historia ambayo tumeiweka. Lakini bado dakika 90 zimebakia ndugu yangu. Tunasafiri na tunaondoka na mashabiki wetu pia kwenye ndege yetu. Maana yake hawa watakwenda kuwawakilisha hao ambao wamebaki, na ninaamini kabisa kama tuperform vizuri ugenini, bado nafasi ipo ya sisi kuperform ugenini. Tulifunga goli 2 tukiwa South Africa. Why tushindwe kufunga goli 2 tukiwa Algeria? Inawezekana kabisa. Mimi ninavyoiona Yanga, ninavyoamini wachezaji wangu, naona kabisa hii mechi bado ipo kwenye mzani wa sisi kufanya vizuri. Mayele ni top striker, tulikuwa tunawaambia kila siku ni top striker, na sisi tunamwombea dua asitokee mtu mwingine huku kwenye kombe la shirikisho la CAF akaenda juu yake. Kafunga goli lake muhimu leo, ni goli lake la 7, amekuwa na msimu mzuri sana, lakini ameondoka hapa, ameniambia hali bado hii kazi haijamalizika. It's not about yeye ka achieve nini, ni Yanga imeachieve nini kwa dakika 90. Kwa hiyo ameondoka hapa, anajua goli lake limempeleka kuwa top scorer mpaka sasa hivi, lakini bado furaha yake ni kuona timu inafanikiwa zaidi na sio yeye. Kwa hiyo sisi tunajivunia sana mchezaji wa namna hiyo, mwenye mentality ya namna hiyo, na naamini kabisa atakwenda kuwa kinara kusaidia pia kwa mchezo wa ugenini. Hapa tunaondoka tukiwaambia tunakwenda kwenye mechi ambayo hatuna cha kupoteza. We have got nothing to lose tukifika Algeria. Kama kupoteza tayari tumeshapoteza hapa nyumbani. Tunakwenda kwenye mechi ya jasho na damu pale Algeria na tutakwenda kupambana. Nyinyi wote mnaijua vizuri Young Africans ikiwa ugenini, pressure ikiwa imeshuka, tukiwa mbali ya watu wengi, mnajua tunafanyaje mambo yetu. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Young Africans wa relax kwanza, wajivunie historia ambayo tumeiweka. Tumekwenda fainali kwa mara ya kwanza, wamekuja leo kwenye mechi ya kihistoria, tumekosa matokeo tu, lakini historia tumeiweka. Maana yake kutoka hapo waendelee kuiombea dua timu yao. Tunakwenda Algeria na tumewambia Algeria tunakwenda kwenye mechi ambayo sisi hatuna kingine cha kupoteza kutafuta matokeo mazuri. Watanzania huwa hawaamini kwenye football. Mpira ukiisha wanatafuta sababu, hii imekuwa hivi, imekuwa hivi. Kwa hiyo Yanga kila akifungwa shida yake anakuwa amejiamini sana. Guys, tuanze kuamini kwenye football. Ukifungwa una appreciate uwezo wa mpinzani wako. Hawa jamaa wamecheza vizuri leo. Wametea kwenye mitego ya counter attack, wako na winga wenye speed, wameweza kuwasumbua wa fullback wetu. Hiyo haina uhusiano wowote na kujiamini. Alafu mlitaka Yanga waje kwenye hii mechi wakiamini wanafungwa. Hii ni mechi ya finali, unacheza nyumbani, lazima uje ukiwa unaamini unakwenda kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo ifike hatua sasa Yanga muone kama ni timu nyingine. Ikipoteza muanze pia kuheshimu wapinzani. Sio Yanga ikipoteza mnaanza kutafuta sababu tofauti na mchezo wa mpira wa miguu. Tumepoteza kwa sababu USM Alger walikuwa wazuri na maandalizi mazuri kwenye pitch kuliko sisi. Imeisha dakika 90 za hapa, tunakwenda kujiandaa dakika 90 zijazo inshallah.